Jaribu kila namna kutugawa kisiasa, kutugawa kiimani. Kulikuwa na harakati hizo kwa kujaribu kupandikiza mbegu fulani kwa watu wengine, na wengine waanze kusema nyinyi na nyinyi, si wewe Mkristo, wewe Muislamu, wewe nani, tutakata vichwa, tutafanya nini? Haya si mambo ambayo tulizoea Watanzania. Haya ni njama za kutugawa Watanzania. Na siku hizi naona miaka siku za karibuni hivi kumekuwa kuwagawa Wakatoliki kwa wenyewe. Ndani ya Wakatoliki kuna namna fulani ya kutaka kutugawa. Kutugawa Wakatoliki, na ndio habari ya leo kwenye mitandao, kujaribu kuwagawa Wakatoliki. Sisi hatugawiki. Sisi ni namba witiri. Unaweza kugawa namba witiri utapata vizuri vizuri, sio namba shufwa ambayo unasema 6 gawa kwa 2 ni 3. Sisi ya kwetu namba kugawika ni gumu. Zamani tulipokuwa wadogo wakisema 3 gawa kwa 2 unasema haiwezekani katika mahesabu ya darasa la pili, haiwezekani. Na ndio namba sisi Wakatoliki, namba yetu haigawiki, hatugawiki sisi. Sisi ni wamoja, ni kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Kwa hiyo mtu anayejaribu au kutumiwa kutugawa, huyu anajiingiza kwenye matatizo ya bure ya kiroho na anajipatia laana ya bure, kwa sababu Katoliki wa kweli anayependa kanisa lake hawezi kufikiria kugawa kanisa. Anafikiria namna gani tujenge umoja ule ulioletwa na Yesu mwenyewe, ndio tunaodumisha. Kwa hivyo mimi nadhani na ombi langu kwa Wakatoliki wenzangu, tusikubali na kwanza hatugawanyiki, kwa sababu ukiona mmoja amesema nimefaulu kuligawa kanisa Katoliki, yani yeye mwenyewe amejitenga, ameasi. Sio kwamba amegawa, ameanzisha kanisa Katoliki mahali pengine. Umewahi kuliona kanisa lingine Katoliki zaidi ya kanisa hii moja takatifu Katoliki ya mitume? Halipo. Ila mmoja anaweza kusema au wawili au kikundi wakasema sisi tunaamua kujigawa, tunajitenga. Hao wamejitenga, wamejiengua katika kanisa takatifu Katoliki, wameanzisha kitu chao. Kwa hiyo kanisa katika historia, kanisa halijawahi kugawika. Maana kugawika lazima ugawike, ujue wamegawika. Wakatoliki wengine wako pale ng'ambo, wengine wako huku na hawaelewani. Au tuseme kama Nzengerendete na hapa parokia ya hapa, yanakuwa makanisa mawili ambayo hayapatani, hawezi kukaa pamoja. Huko ndio kugawanyika. Tunasema kanisa Katoliki limegawanyika.